Alikusamehe au sio huyu?
Yeah. Yeah, amenisamehe.
Alikusamehe?
Yeah.
Okay.
Safi sana. Hata kwa mbali nimejua ni mchezaji wa Manchester au okay.
Thank you. Yeah.
Manchester United, piga kelele. Umeona kazi hiyo?
Thank you.
Asante sana.
Thank you.
Hamza, kidogo. Ubao mweupe, ubao mweusi sawa, lakini mweupe haujaguswa, yani huna chochote kile. Alright. Alright. Alright, sawa.
It's getting serious on this track, fam.
Alright, sawa. Yeah man, yeah man. Yo. Hamza.
Yes.
Bana, mimi nataka nikwambie tu level yako ya ubunifu ni iko, yani iko ni hali ya juu. I'm telling you.
Thank you. Thank you.
Nimependa toka ulivyoanza mwanzo na concept yako ya mwanzo na ulivyoingia, na nataka tu nikwambie vimefanyika vipaji vingi so far mpaka sasa hivi, lakini kwangu mimi leo ndo umeanza kunichengua. Yaani leo sasa umenichengua wewe, yani ndo umeanza. Na hii ndo maana ya Unitalent, kwa sababu sisi lengo letu ni kuibua vipaji vya aina tofauti, na tunaamini Tanzania kuna vipaji vya aina tofauti, na nafikiri umeonyesha kitu ambacho sisi tunakitafuta. Asante.
Thank you. Thank you.
Hamza, mimi bwana naona hii picha uliipanga. Sababu wakati umeigeuza nimeona kabisa mchoro ulikuwepo kwa mbali, kwa hiyo ulichokuja wewe umepaka paka rangi zako. Mimi mwenyewe mjanja mjanja. Alafu mkoa wako kama unajipaka paka rangi tu kwani umefanya vichwa vingi? Hapana, hapana, hapana. Mimi nimeuona huo mchoro. It was a very, very thin layer of the sketch. Kwa hiyo what you did is just come up with a color around it, and you think kwamba mimi I will fall for this. Hapana, I'm very smart. No.
Hebu igeuze upside down tena.
Okay. Unafikiri anachoongea TID ni yuko sahihi au?
Sidhani kama uko sahihi.
I think nile rough edge wewe ulikuwa unaulizia mwanzoni kwamba is the board,
Yeah, mi niliona kama kuna kitu lakini baadaye nikawa kama sikioni. Na niliona kama kuna kitu hapo chini, kama kuna kimchoro kilikuwa hapo chini, lakini nikaona labda kama ni rangi imepakwa.
afu ilikuwa mbichwa huo.
Yeah, nyie mliona? Wewe uliona pia? Wewe pia uliona?
Yeah. That thing you questioned, ukasema is the board clear?
Hamza, that's gonna be a problem then.
Eti Hamza.
Yani iko hivi.
Eh.
Hii board ni board yangu ambayo naitumia katika michoro mbalimbali. Kwa mfano kama last time nimekuja nimefanya ile painting ya Mangwea, nimetumia yani bodi hii, na ni bodi ambayo kama hivi nikimaliza naenda natia black nachora mchoro mwingine. Kwa hiyo vitu kama hivi kutokea sometimes, na hii bodi ndo nilikuwa naitumia kufanyia mazoezi pia kabla sijaja hapa kuperform huu mchoro, nilikuwa naitumia kufanya mazoezi pia. Kwa hiyo inawezekana ikawa wameona, lakini si kwamba ndo nimetumia as a cheating, hapana, lakini ndio hivyo. Kama inawezekana naweza nikatia black then nikaja nikaperform tena.
But yani still bado ni mkali au? Lea alikuwa anamalizia au? Koto apige black au TID? Agonge black? Lea?
No, ni yani Hamza, yes, the last performance was good. He proved himself. Unajua eh? So maybe hii ni technical error on his side. Wewe ndio chief judge, so you get to decide.
Aya Hamza, sawa basi, wacha tuone kwenye mchakato tunafanyaje.
Sawa.
Yeah, lakini usivunjike moyo. Your performance is, for me, your performance is good.
Yani hii board na hizi rangi hata nikifanya hivi, you see? So nimetoka kwenye madaladala manini, kwa hiyo nikifanya hivi kucha, yani unaona kama kuna alama. So labda pengine watu wameona hivyo, lakini
Yeah. Sawa. Asante.